Wafugaji katika kata ya Njoro wilayani Kiteto mkoani Manyara wanatarajia kunufaika na mradi wa lambo kwa matumizi ya mifugo na binadamu lililojengwa katika kijiji cha Olpopong kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 590. Baadhi ya wafugaji wamemweleza katibu tawala wa mkoa wa Manyara Mhandisi Omari Chambo aliyefika katika kijiji hicho kukagua lambo hilo kuwa wamekuwa wakipata adha ya maji kwa muda mrefu. Mwandishi wa TBC mkoani Manyara Ben Mwepaja anaripoti zaidi.
Rambo la Chapasei lililoko katika kijiji cha Olpopong wilayani Kiteto mkoani Manyara limekuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa na jamii ya wafugaji kutokana na tatizo la muda mrefu la uhaba wa maji linalowalazimu wafugaji hao wakiwemo akina mama na watoto kutembea umbali mrefu kusaka huduma ya maji.
Sisi pale kijiji yetu Olpopong tunakunywa silanga pale ndani ya wilaya. Kwa hiyo ndama naenda, binadamu naenda usiku saa 7 usiku. Kwa hiyo bwawa ikitosheleza, na maana ile shida haitakuwepo tena ya maji kwenda usiku.
Kwa hiyo likikamilika litakuwa ni msaada mkubwa kwetu sisi, maji kupatikana kwa masaa yote au kwa misimu yote miwili.
Tunashukuru serikali imetuchimbia kisimu bwawa kunyesha mang'ombe na pia na binadamu anakunywa.
Bwawa hili limeigharimu serikali pesa nyingi.
Katibu tawala wa mkoa wa Manyara Mhandisi Omari Chambo amemwagiza mkandarasi anayejenga rambo hilo lenye uwezo wa kuhifadhi cubic mita 256,000 za maji kulikamilisha haraka na kuwataka wafugaji kulitunza rambo hilo.
Serikali inaangalia sana kazi yenu mnayoifanya ya kufuga, ni muhimu kweli kwa taifa letu. Mifugo itapata maji na nyie wenyewe. Tunachowataka mlitunze, msiachie mifugo sasa ikaanza kupanda kwenye tuta.
Msimamizi wa ujenzi wa rambo hilo Mhandisi Adija Pori amesema kuwa ujenzi wake umekamilika kwa asilimia kubwa.
Kazi iliyobaki ni ndogo tu ya kujenga protection works pale kwenye spillway pamoja na kujenga protection works ya hii embankment ambayo ni kuweka mawe upstream na downstream tunapanda majani kuzuia erosion kipindi cha mvua.
Kuchelewa kwa huu mradi inaonekana nyie
Wakati huo huo, katibu tawala mkoa wa Manyara Mhandisi Omar Chambo ameiagiza halmashauri ya wilaya Kiteto kuanza mara moja ujenzi wa bwawa la umwagiliaji la Olgira katika kata ya Sunya linalotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 200.
sasa tunakuambia
Chambo ametoa maagizo hayo baada ya halmashauri ya wilaya hiyo ya Kiteto kusuasua kuanza ujenzi wake huku ikiwa haijatumia shilingi milioni 400 zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 4 sasa.
msihamishe hizo hela. Hela zilizopo ni lazima zijenge bwawa hilo la umwagiliaji. Ndio jambo muhimu sana katika wilaya hii ya Kiteto.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto Kanali Samuel Nzoka amekiri kuchelewa kuanza kwa ujenzi wa bwawa hilo.
Hakuna ya kubisha tena. Mkurugenzi pamoja na mabiviara tutafanya haraka kabla mwaka hujafungwa. Contractor aitwe aje asaini mkataba aanze kazi.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.